Ameshuhudia leo watu wa kila 4G.
Ameshuhudia pira lenyewe kabisa.
Nataka nianze naye. Mambo vipi?
Poa, vipi kaka?
Wanakuta nani?
Mimi naitwa Hamisi Nyumba.
Eh bwana, umeona leo Simba kiwango ambacho amekionyesha. Nyinyi Lake Tanganyika mlitoka sare, kukaa kuna malalamiko ya hapa na pale kuhusiana na ile goli ile wakisema clear goli. Umeridhika na hii performance hii?
Kwanza mimi yote kwa watu inabidi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama Benjamini kushuhudia mpambano kati ya RUVU SHOOTING na Simba. Ila mimi kwa matokeo ya leo yananiumiza roho. Ila hainiumizi sana jua kutokana na nini? RUVU SHOOTING kwa Simba miaka yote huwachukaga point hizi, Simba achukua point hizi, pointi 6. Ushanielewa?
In and out.
Ehe, nyumbani ugenini. Kwa hiyo mwaka huu kuchukua pointi 6 kwa RUVU SHOOTING haina maajabu sana, jambo la kawaida. Ila sema nimekuja nyumbani, nimekuja huku, nilijua kutokana na Simba yenyewe ilivyokuwa mbovu ile ya mwaka huu. Nilijua 100 kwa 100 RUVU SHOOTING inawezekana labda mwaka huu kidogo akaifaje? Wakaje kongoja kongoja akapata hata suluhu. Lakini nakuja hapa ni yale yale tu, nakuta goli 4.
Nyinyi mbona mlikaziwa wale ilikuwaje pale Lake Tanganyika mkatoka sare na lile kama goli vile limeendaje endaje lile?
Unajua kwanza ukielewe kitu kimoja kwanza. Yanga ni timu kubwa Tanzania sasa hivi ukizungumzia. Kwanza ni timu ambayo underdog ni ndogo ndogo sasa hivi. Hata ukichukua Mbagala Market sasa hivi kutana na Yanga lazima mkazie. Kwa hiyo Ruvu kakutana na Yanga ndio maana akamkazia. Ila leo hii tawi lake kakutana naye akamwachia, ndio maana kashinda goli ngapi? Goli 4. Hata zenyewe kamwachia tawi lake.
Kwa unataka kuniambia Ruvu amemwachia Simba?
Niambie mwaka gani Ruvu kamfunga Simba?
Sio kiwango cha Simba ambacho kimeonyesha. Mwana John Raphael Bocco akifunga goli moja bora kabisa.
Kwanza huyo mtu ndio namsikia leo ndani ya msimu mzima mwaka wa
Sawa, ni goli lake la kwanza msimu huu.
ndio namsikia leo. Kwani yupo?
Yupo amecheza.
Na kashinda leo. Na kama kashinda leo.
Amefunga leo.
Basi mimi namwombea heri John Bocco, ila kakumbuka shuka asubuhi.
Hadi Inonga kafunga.
Yaani kuna kucha akakumbuka shuka.
Unamaanishaje?
Anakumbuka kushinda, wenziwe tayari huko kina John Pole, kina Mayele wana magoli, wanaongoza goli 12 huko. Kwa hiyo kwanza anaanza moja, mechi zibaki 8 atakuwa na goli ngapi? Ligi yenyewe ina Simba yenyewe
Sasa hauoni hizi dalili kabisa za kuelekea ubingwa?
wa Yanga.
Ubingwa Yanga, ubingwa ligi kuu.
Ligi kuu si ndio Yanga? Nani sasa mwingine blaza labda?
Bado ligi haijaisha.
Nani labda uniambie wewe nani labda?
Simba anakuja mdogo mdogo.
Mechi 8 shehe, na mechi 8.
Mechi 8 sha.
Simba kwa mwaka huu.
Kwa mwaka huu.
Bado nitafute mimi naitwa nyumba.
Kabisa.
Nakwambia nitafute mimi naitwa nyumba.
Naomba tuyatunze maneno yako.
Niatunze maneno yangu, nitafute mimi naitwa nyumba. Simba mwaka huu ushindi unani, yani furaha yao kunkaba Mayele na kupiga chenga uwanjani. Ndio ushindi ndio furaha.
Bwana, unamwambiaje mtani?
Anamwambia ajikaze tu, maisha ndo haya haya, kwa andae moyo.
Hata amini macho yake.
Hataamini macho yake yani. Hataamini kabisa, tupo hapa.
Hivi Simba akichukua ubingwa utakuwa kwenye motion gani?
Kutokana
Yanga mtakuwa kwenye motion gani?
labda nikwambie kitu kimoja. Hiyo kitu amini macho yao inawezekana akatokea kwa wao akajudia kwa wenyewe. Kutokana bado wajipa imani ya kuwa mabingwa. Ila kwa sisi bana blaza itakuwa ngumu yani. Sisi hata kukwambia.
Sawa, nikuulize swali hili la mwisho. Inonga, nyinyi mmembeza sana mkasema Inonga bwana alikuwa anafanya kazi ya kukaba Mayele, lakini unaona kazi yake kwenye mechi kadhaa ambazo amezicheza.
Yule jamaa bwana kusema kweli na waki. Mimi najua mpira bwana blaza. Na sinaga mechi sio Simba cheza nani sio nani wanakuja taifa. Yule jamaa ni labda nikwambie kitu kimoja. Katika wachezaji wa Simba waliofanya usajili mwaka huu hakuna anomfikia Inonga. Na kikosi kizima cha Simba ni mchezaji bora Inonga peke yake, alobaki wote wa kawaida.
Bwana mimi kwenye Inonga hapa
Yule Inonga akija Yanga, yule namba anapata hii hapa.
anapata.
Sio Yanga tu, hata
Sio Sakho.
Anapata.
United.
Nani?
Akija Sakho.
Sio Yanga.
Blaza bwana, Sakho anacheza namba nani?
Yule hata kina United anacheza.
Sakho pale Yanga anacheza namba nani? Wewe mwenyewe anacheza namba nani pale Sakho? Mimi nimekwambia Inonga.
Morocco.
Nani?
Mzembe ule.
Nani? Nani? Yule Sakho mtoto mdogo yule. Amweke nani pale?
Sako hawezi
Baba yule Inonga. Ile balaa lingine. Hilo mimi nimekubali.
hata
Ila ukitoa Inonga, hakuna mwingine yoyote ambaye mwenye anza kuja kuchezea Simba Yanga.
Sakho hawezi kucheza Yanga.
Hakuna yoyote.
Hakuna kabisa.
Hakuna. Labda uniambie wewe nani Sakho, nani Sakho mtoto mdogo bwana yule. Wewe angalia sasa kuna jambo letu mwaka huu tumweke Sakho sisi. Apate namba nani? Sisi Inonga hata kesho sisi tunamtaka na namba pale anapata.
Inonga sio nyie, hata United anacheza, hana wasiwasi Inonga.
Kwa Manile mimi sikatalii. Kwa Manile.
Bwana, shukrani sana. Shukrani sana.
Kwa Manile sikatalii bwana.
Shukrani sana.